Hi people, welcome to my YouTube channel. To the new people who are here, thank you for subscribing, sharing, liking the channel. So today I have a very special guest, a friend of mine. Actually, most of them were friends of mine. A friend of mine, one of my adult babies, wale watu I've seen them grow in activism. Those people, wale watu unaweza atakaa usikie amekupigia simu. Yeah. So today I'm honored to host him in this channel. Let him tell us how his journey has been, the challenges, the ups and downs. And I hope this story, like leo ni ile tunasemanga tunafanya ni kama udaku tu, cause ni wale watu hamwezi kuwa serious. So after this break, I'll let him introduce himself. I'll be right back. Welcome back. As I had said before, I have a guest here with me today. I won't say najua story yake yote, but I know the story. I can see that I've been part of the story. So naweza sema najua story yake sana ya mgeni wetu wa leo. But let me give him this opportunity to introduce himself. Karibu.
Asante Passy. Kwa majina naitwa Maurice Were, mzaliwa wa Siaya County. Apparently sasa naishi hapa Nairobi, mahali sehemu inaitwa Mathare North. Nimeishi na virusi kwa miaka 13 kwa sasa, kuanzia mwaka wa 2008 hadi wa leo. So kwa hii journey nimeona mengi na naweza wasimulia kidogo. Ndio.
Maurice amekuwa positive for the last 13 years. That's quite a number cause nikifanya hesabu ukimwi ama kirusi kia Maurice ni kikubwa hata kuliko Trevor, for those who know Trevor. Like 13 years, it's not a short time. Na nikijaribu kufikiria if it's 13 years ago, ni ile time ukimwi ilikuwa ukimwi, si kama saa hii we can stand on our story, talk about it. So I'm sure it has been a story of many challenges, if there is any. Actually ni mzee kuniliko kwa hii safari, being that this is my ninth year, yeye ako 13, quite a gap. So I would like to hear Maurice's story again and again. And for those people who are hearing Maurice story ya Maurice for the first time today, wacha tuelezee. Maurice, you've been positive for the last 13 years.
Yes.
Tell us, ulikuja kujua aje kwanza kama unaishi na virusi?
Asante sana. Hii ilikuwa 2008 mwezi wa 11. That's when I came to realize I'm positive, and it happened because I think it was just by the grace of God that I knew on time I'm HIV positive. Ili happen nilikuwa nafanya kazi kwa kibanda hapa tu Mathare, kibanda tu ya chai na mandazi tu na hizi mukimo na nini,
Mashakura shakura tu.
mashakura tu. So it happened kulikuwa na mzee alikuwa homeless. So alikuwa anakuja na alituomba alalange hapo, by daytime anaenda errands zake.
Oh, mkifunga anakuja analala, mkifungua asubuhi.
Analala, anaenda ya. So it happened siku moja akakuwa mgonjwa. So akakuwa mgonjwa hata sasa hawezi toka, tukifungua anakaa tu hapo nje. Ikifika jioni anaingia ndani, sasa tunampatia chakula, usiku anaingia ndani. Akaanza kukohoa, akakohoa.
Oh, like alikuwa mgonjwa ikakuwa sahii atoki vile anaendanga mchana.
Ya vile alikuwa anaendanga.
Na huyu mzee hatujui kwao, hatujui mtu wao yoyote, ni mtu tu wa Mathare hapo tu. So ma neighbors hapo wakatu advise nimchukue nimpeleke kwa masista. There is a hospital there hapo Mathare ya EDAP inajulikana kama kwa masista. Aende apimwe kako na TB because alikuwa na that persistent cough.
Anakohoa sana.
Yeah. So tukampeleka hapo, nikapaka one day nikampeleka kwa masista kitu saa 4 hivi. Nikawa explainia, wakasema watampima TB. But because TB is an airborne disease, mimi mwenyewe nikasema si hata mimi naweza pimwa TB.
Unaweza pimwa TB, by the way, mmeshinda na yeye sana.
Nimekuwa nikishinda shinda na yeye. Yeah.
Yeah.
So nika request tu hata mimi nipimwe TB. Then polisi yao watu hawezi kukupima TB ka hujapimwa HIV. The first thing lazima upimwe HIV.
Upime HIV then TB.
So wakaniuliza, "Are you comfortable, unataka kupimwa HIV?" Nikamwambia is okay. Because from me nilikuwa najua sina.
Kila mtu by the way, hakuna msee hujua ataenda apate ikiwa positive. Just in rare cases, but most of the time kila mtu hujua mi niko fit.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa nimejua hata wakipima, because saa hiyo nimeenda niko healthy, sina shida yoyote, hata kukohoa, hata nini sina, hata si sneeze.
Niko tu sawa.
Nikajua I'm okay. Kwa akili yangu nilikuwa nimejua mtu ako na ukimwi, obvious ataenda hapo akiwa mgonjwa.
Utakonda.
Yeah. So nikapima, nikasema okay, ni sawa. Hadi wakaniuliza, utakubali kwanza uende counseling ama utatukupime tu direct uko sawa?
Counseling.
Nikamwambia wewe pima, counseling ya nini? Si wakatoa the kit, nikapimwa, tukakaa tukingojea result. So vile result ilikuja, si sasa wamepima mzee kwanza na mimi pamoja, wameweka kit, tunangojea result. So vile result ilikuja, huyo nurse akaambia mzae, "Mzae, we teremuka chini uende kwa lab utoe sample za kupimwa TB, Morris we ngojea."
Ala.
Sasa hapo ndio nikashtuka tena, mimi nangojea nini?
Ilikuhit. Na imagine umeleta mtu ni mgonjwa aangaliwe,
Yeah. Ehe.
ujikute na ile kubwa.
Sasa mimi ndio tena na mimi ndio sasa nabaki, ulibaki.
Unaambiwa ubaki. Ika raise eyebrows.
Nikajua there must be something wrong. Akaniuliza, umewahi pimwa before? Nikamwambia like 2 years ago nilipimwa, ilikuwa negative. Akaniambia, okay, sahi result yako hapa. Akaniuliza, nilikuambia inaonyeshaje mambo ya line? Nikamwambia uliniambia line mbili ni positive, moja ni negative.
Ni kama tu mimba mbili inakuanga positive.
Yeah. Akaniambia nataka kujiangalilie, hii ndio result yako. Kuangalia nikaona line mbili. Na nikamuuliza, are you sure hii ni yangu ama ni ya mzae ama ni ya mtu mwingine?
Like uliona ni kama amekupea.
Yeah, niliona.
Unajua mzae ndiye amezidiwa. So it's either ameconfuse, amekupea ya mzae.
Akaniambia ile kitu yote tumetumia kupima hapa tuna dispose. Hizi ni mbili tu tuko nayo na nilizimark. Unaona hii label ni ya mzae na hii ni yako. But tunakuanga na false test. Lazima turudie tujue kama ni ukweli. Sasa tunatumia another kit to confirm kama hii result iko ni ukweli ama ni false test. But for now you are positive. The next thing nilimwambia ni naweza enda tena sasa, naweza enda counseling kabla nifanye the next.
Oh, saa hii unaweza enda, umeona possibility.
Kuna possibility naweza kuwa positive. Namwambia okay, naweza enda counseling sasa before nipime tena. So akanipea ruhusa, akaniambia okay, go to counseling room alafu rudi. Nilienda counseling sasa, nikaanza kuongeleshwa, naambiwa vile ukipatikana na ukimwi bado unaweza ishi nini, na saa hiyo ile result bado iko kwa akili. Sasa hizi vitu sisikizi. Nikamwambia okay, hebu acha tu.
Ulikuwa zile za siski.
Nikamwambia okay, wacha niende, wacha tu nirudi nipimwe tena. Akaniachilia. But huyo madam alikuwa counseling aliona ni kama this thing tayari imenihit. So tukakuja sasa tuko na yeye, huyu wa counseling na huyu wa kunipima na mimi, sasa tuko watatu. Second test ikatoka two lines.
Repeat, repeat, hivyo hivyo.
Two lines. Sasa I'm sure niko positive. Hata mzai mwenye nilimleta hata sijui sasa ako wapi. I don't even think about him. So it happened saa hiyo vile waliona saa nimekuwa hit sana, saa hiyo mnalia because nalia juu siamini ilipata kama bado niko ndio nimeoa, hata sijamaliza mwaka.
Eh? Brother. Oh, you had just gotten married?
Yeah, hata sijamaliza mwaka na sijui status ya bibi yangu ndio bado ndiye alikuwa ameconceive.
Mlikuwa na mtoi that time? Eh.
Uh-huh. So I can imagine that is back in 2008.
So, And 8.
Umeoa, mama ako na ball na umeenda umepimwa, umepatikana uko positive.
Yeah. Nimepatikana positive. Yeah.
How was it?
Mama bado ataanza clinic. So nashindwa nitaenda kumwambia aje niko positive. So wakakuja sasa, wakaita madaktari wengine sasa, wakakuwa watano plus mimi tuko wasita, wakaniongelesha. So by the time wananiongelesha, kumbe wana process file yangu. By then ilikuwa hard files, siku hizi naona ni soft copies. By then ilikuwa hard files. Sasa wameandika details zangu, wameandika majina nini, wakanituma kwa nutritionist nianze kuambia vile nitakuwa nikikula, vile nitakuwa natumia madawa, vile nafaa kufanya exercise. So hizo vitu zote nikaletewa dawa Septrin. Hata sikuendea, walichukua wakaniletea ya siku 7. Nikaambiwa hizi zinaitwa Septrin, si ARVs bado, because bado tutakupima tujue CD4 zako ni ngapi. By then the policy ya government ilikuwa ni CD4 yako ikienda below 800 ndio unaweza anzishwa ARV, but kama iko above bado natumia tu Septrin. I think madawa by then haikuwa mingi sana. So nikapewa Septrin, nikaambiwa utakuwa unakuja after every week. Ulikuwa ukianzishwa hiyo unakuja after every week ndio waone kama unadhia, ndio wanaanza wanakuongezea as days go by vile unakuja kuja wausi.
So you are strictly on Septrin?
Yeah.
And you are coming every week for refill?
Every week, Yeah.
Kupewa Septrin.
Septrin ya 7 days, 7 days. Nikaitiwa mhudumu social worker hapo. Every region iko na social worker yake. Sasa mahali nilikuwa naishi nililetewa social worker mwanamke, akaniambia usipokujia dawa Tunakuja hadi kwako kwa nyumba.
Nakuja. But then they used to do that.
Yeah.
Kuna time, especially those people who have been going to KNH for their CC, ulikuwa unaangaliwa kama umemiss clinic, utashtukia gari ya Kenyatta National Hospital kwa estate. Unajua kisi umeandika unaishi wapi?
Yeah.
Ikikutafuta, na trust you me. Na si unajua how embarrassing that is.
So hapo hivyo ndo nilianza dawa, hivyo ndo nilijua niko na ukimwi. Mimi nilibeba dawa zangu, hata sikurudi job. Nilipita direct hadi kwa nyumba, nikalala. Wife akaniuliza hizi dawa ni za nini? Nikamwambia mimi ni mgonjwa. Mgonjwa gani? Nikamwambia mimi hadi sijui, nimepewa tu hizo madawa, but nimepimwa, nimepewa hizo ndio dawa.
Okay. So Maurice hapa for those who are joining us now, Maurice hapa anapeleka mzee hosi. Mzee alikuwa anakohoa, so mzee aende aangaliwe TB. On getting there, most of the time before TB you're tested for HIV. Being that walikuwa wanashuku huyu mzee ako na TB na Maurice alikuwa anashinda naye sana, wakasema afanye nini, hata yeye apimwe nini TB, na si unajua before TB it's HIV. That's how Maurice tested positive. Imagine umepeleka mtu, yeye amepatikana ako sawa, na wewe mwenye ulikuwa umempeleka unajipata uko na, as people put it, uko na ile kubwa.
negative,
Let's take a short break, then we will be back with Maurice atuelezee how it was from there. Welcome back. For those who are joining us, today in this show, I'm hosting Maurice, an HIV activist. So Maurice ameenda amepimwa. That was like 13 years ago. Hizo enzi we didn't have ARVs, hata kama zilikuwa, watu walikuwa, if your CD4 count is not, it's not low, You are being started on Septrin instead of being put on ART.
Below 800, yeah.
So Maurice ameenda, amepewa, amepatikana positive, amepewa Septrin. Remember, ameoa the other day na bibi ako na ball na amepatikana ako positive. Like I was saying, I think I'll get a specialist to talk about pregnancy and HIV, breastfeeding and HIV.
But that's a story for another day. So Morris, umefika home na madawa, umepata mama, of course atakuuliza kuliendaje?
So vile nilifika na madawa zangu nimekaa hapo, akaniuliza, "We ni mgonjwa?" Juu nilitoka tu nikiwa sawa asubuhi. Nikamwambia, "Okay, mi ni mgonjwa, nilienda hosi nikapimwa nikapewa hizi madawa." Akaniuliza, "Ugonjwa gani?" Nikamwambia, "Mi sijui,
Hujui aje?
nimepimwa tu nikaambiwa hizi ndio madawa zitaniti."
Nitakutibu.
Nimeenda nimelala. Umejua saa hiyo mimi ndio man, hauwezi ni question kila kitu, nishakwambia mi ni mgonjwa. So after that huko kwa
Na Morris is a Luo man. So kuna pahali wanataka kujieka, hawatakagi kuulizwa. Si ati niko na experience, but kuna kale tu.
Yeah.
So vile nimekuambia ni hivyo.
So huko hosi nilikuwa nimeulizwa kama niko na bibi, nikasema yes. Nikaambiwa rudi na yeye after one week pia yeye api. Sasa hapo ndio kulikuwa na kizungumkuti, nitamwambiaje aende apimwe HIV na saa hiyo anafaa aende pia clinic. So after one week after hizi dawa kuisha, hata ilikuwa niwache nisirudi, but nikakumbuka nisiporudi hao watu watanikujia kwa nyumba na nilikuwa naonanga wanakuja wamevaa hizo kabuti za white iko na red ribbon.
Aibu. Yes. Yes. Unajua umetangazwa state nzima. Kwa hivyo unakuwa lile
So everybody watajua tu huyu hapa kuna huyu hajaendea dawa amekujiwa.
hajaendea dawa.
So hiyo ndio ilikuwa imefanya ni nirudi.
Urudi.
So after one week Septrin zimeisha za siku 7, kumeza nilimeza zote. So nikaambia wife, "Okay, uliwahi pimwa?" Kaniambia eh. "Na status yako iko aje?" Akaniambia the last time ilikuwa negative. Kamwambia, "Okay, it's good tuende tupimwe tukiwa wawili tujijue." Is like ni kama sijapimwa, ni kama mi sijui status yangu bado.
I did a post about disclosure.
Akaniuliza
Then that was one of the points, how you can disclose to someone. Point moja inakuanga jifanye hata wewe hujui. It works for many people. Inaweza kaa awkward, but naambianga mtu jifanye hata wewe hujui. Enda na huyu msee. That it works. Inaweza kuwa inakaa ya upuzi. Mkienda huko unashtuka mpaka unaanguka. Unapiga nduru huko hospitali mzima. Aja, disclosure is not easy. So you do what you have to do.
It's not easy. It's not easy.
Unasema it is what it is. So mnaenda hapo unapiga nduru unaanguka ni kama na unaambia daktari a play along. It happens.
So vile okay, hakukataa, alikubali akasema okay, but aliniuliza, "Mbona hujai niuliza hiyo mambo ya kupima hiyo all along? Mbona saa hii na niko na ball?" Nikamwambia, "Kwanza ukiwa na ball ndio it's good tujue in case you are positive ama uko negative ni sawa, uko positive tujue tuanze madawa."
Tujue.
So it was on a Tuesday. Hiyo Tuesday morning tukaamka, sikwenda job. By saa 2 tulikuwa CCC. Head up ni CCC peke yake, haina facility ingine. So tuka kwenda na huyo receptionist alikuwa ashanijua. So kufika akaniuliza tu, "Ah, Morris umekuja eh?" Tukaingia, akachukua akapokea bibi, wakampeleka counseling, wakampeleka kupimwa. All this time mimi nimebaki nje. So after kupimwa akatoka kanalia. So vile alitoka kanalia nikajua okay,
Bas.
tuko ligi moja. Sasa hata mimi na unajua sasa una fake hiyo tears hata wewe mkwe kwa uchu asione ni kama wewe aushtuki. Sasa hata mimi nimeshtuka nambembeleza. So it just started like that. Alilia the whole day hiyo siku, akafunguliwa file, akaanzishwa madawa hata yeye. Tukarudi kwa nyumba.
Najua nakaanga hivi najiuliza in such a situation tumeoana na hatukupimwa before tuingie kwa ndoa.
Hatukupimwa, yeah.
Mimi unajua hapo huwezi niambia kitu. Unajua hapa hatujui ni nani ameleta.
Ujui, haujui.
Hujui ni mimi ama ni wewe.
No blame games.
Hakunanga blame game, right?
No blame games, yeah.
I've never found myself in such a situation, but I'm like, I'm trying to imagine. Mmekuja before muoane mlipimana na macho.
Yeah.
Na sasa mmeenda mmepimwa, you are both positive.
Yeah.
Okay. Who is who?
Huwezi jua, huwezi jua ni nani, huwezi jua nani alileta.
Huwezi jua nani hujui nani alileta.
So ni mpambane na hali yenyu. Sasa ikabaki ni hivyo. Yeye sasa vile alikuwa pregnant, umejua sasa, by the way, kukuwa pregnant kwake nilifanya hata mimi niendelee na madawa, because sasa huko tuliambiwa mtu akiacha ita affect mtoto. Mimi nia yangu ilikuwa hata niachane na hizo madawa, niwache kabisa.
But for the sake of this baby,
Because bado nilikuwa na hiyo self denial, but because of the baby tukaendelea na madawa mpaka akadeliver, mpaka mtoto akapimwa akakuwa negative, mpaka after hiyo kupimwa ya 18 months mpaka akaachishwa hizo dawa za watoto.
hizo miezi zao.
Bas, hapo tena nika default sasa mimi.
Ukaachana na dawa. Oh, ulikuwa tu unataka mtoto atoke kwa risk, alafu
Nilikaachana na dawa akuwe sawa. Nika default, nikachana na madawa, but sasa mama yake yeye alikuwa anaendelea tu na madawa. Mimi nilikuwa naenda OC, kwenda nilikuwa naenda ndio wasikuje.
Wasikuje wakuaibishe.
Ndio wasikuje kwa ploti. Sasa nilikuwa naenda tu nachukua madawa, na ukienda huko na kumejua hiyo vile wanakwanga hiyo hospitality. Morris, uko aje? Uko na shida yoyote? Unatumia dawa vizuri? Naambia dawa natumia vizuri kabisa, hata zimeisha zote, nimekujia ingine. Napewa nikifika hapo Roe, kulikuwa na daraja tunavuka kabla nifike, natupa hapo kwa Roe. Naenda kwa nyumba empty handed. Nasema kama ni kitu Mungu alisema itaniua, wacha
Acha ukufe, utakuwa wa kwanza.
sitakuwa wa kwanza.
Aya, Morris amepimwa, wameanza madawa, mtoto amefanywa the last test, I think it's at 18 months.
Yeah.
The baby is ruled negative. Morris defaults juu alikuwa tu for the sake of the baby, akasema acha asukume mtoto. Mtoto akisha kuwa ruled out to be HIV negative, he defaulted. So Morris uka default, but bado ulikuwa unaendea madawa wasikuje kukuaibisha kwa ploti.
Yeah. Nilikuwa naendea madawa natupa mpaka, so after hiyo kudefault sasa, hiyo ilikuwa tu 2010. 2010, then something happened, bibi amepata ball tena.
Ay, brother. Upumziki mama.
So inabidi tena nianze
Oh, uanze dawa tena, mtoto akuwe sawa, akishapita uache tena.
ndio mtoto ndio mtoto akuwe sawa. Na by then hakukuwa na kitu kama viral load. Niwe chenye tulikuwa tunapima tu ni CD4. So CD4 zangu mimi nikipima for the first time zilikuwa juu, zilikuwa 1200. So niliambiwa niko sawa kabisa.
By the way, imagine wewe ulianza your CD4 was 1200.
Zilikuwa Yeah.
Me, I remember when I started ARVs, my CD4 was, I think, 327, if I'm not wrong. So comparing with yours, it's very high.
Yangu ilikuwa high because
Very, very high. That means you had a strong immune system that time.
ilikuwa high, yeah. So after hiyo tena nikarudia madawa. Na ujua hospitali hawajui kama nilishawahi default juu nachukuanga madawa. Record yangu is very clean.
Unatupa roho.
So ikabidi nirudie dawa tena kuprotect mtoto. Then huyo mtoto akazaliwa tena. But sasa after that nikasema sasa siachi. Because of the same same kids kama hao ndio nafanyanga sasa nikunywe madawa.
Juu haina haja you go back to drugs because of these kids, then baadaye uache, udefault, ukufe uache.
Alafu tena niache, niwaache tena wateseke.
It doesn't make sense.
Nikasema sasa siachi dawa. Sasa wacha niku but yeah, but by then sikuwa that public.
Nayo nayo.
Nilikuwa nimejificha na status yangu, naenda hosi saa yenye nataka. Inafaa tuende saa 2, saa 3, but mi naenda saa 6, nipate kama watu washatoka, nisione watu, mtu ananijua nisipate. Navaa mashades, navaa hata ikiwezekana navaa kanguo refu, ka gumboot hivi. Because by then nilikuwa naishi kwa slum ndani kabisa, na umejua vile prevalence rate ya slum iko juu. So it's very likely unaweza patana hata na jirani yako huko na utaki ajue hata wewe uko positive.
Hiyo ndio kitu sijaielewa.
Yeah.
In that unaogopa, umeenda umekutana na mtu unajua kwa CC. Sielewangu mnaogopa nini? Si Kenya imekuleta ndio imenileta, so tunafaa tukuwe mabeste juu tuko kimoja.
Stigma, stigma. Wewe umejua tu ataenda tangazie watu mtaa mzima. Ule pia akona pengine yeye yake inajulikana.
Maybe yake inajulikana ya sema huyu si kwa kimoja.
So utaki hiyo tu ndio watu wanaogopanga, mtu asitangazwe, mtu ajulikane kwa mtaa yake ye Ako na ukedi. So hiyo ilinisumbua for quite a long time, mpaka wakati sasa niliamua nijifungue, nikuwe sasa niende public. Yeah. So after vile nilienda public, sasa hiyo stigma ni kama niliachana nayo, nikaanza kuongea about being positive, how you can live positive life, na vile unaweza ishi na ukimwi na uishi vizuri na maisha yako iendelee.
Okay.
Yeah.
We have heard story ya Maurice, how he tested positive, na the wife tested positive, the wife was pregnant. Maurice alikuwa anameza dawa tu juu bibi ako na mimba for the sake of the kid. After mtoto amezaliwa akaacha, the wife conceived again. Maurice akarudia dawa for the sake of the kid. Vile mtoto alizaliwa, ametuambia that time aliona wale watoto wana protect, mbona yeye anaacha dawa akufe awaache. So as we all know, Maurice is an HIV activist today. He's public about his status, but due to time, we will have a part 2 of Maurice's story. Maurice will tell us how he went public, how it has been, and in general, life after going public about his HIV status. Maurice, your last words to just anyone.
Okay. Mimi I'll encourage youths outside here. I'm telling them, you know, umejua siku hizi watu wanasemanga ukienda kwa maybe kwa campuses ama kwa secondary, unasikia wasichana wakisema afadhali nipate ball, afadhali nipate ukimwi, Lakini nisipate ball.
kuliko mimba.
Telling you, it's not easy. If you can see me talking to you like this, I'm smiling. Living with HIV is easy if you accept it. Lakini inaweza kukusumbua, inaweza kukusumbua before you accept. It's not easy, and HIV is real. It's outside here. Sai dawa iko imefunika watu wengi, hamwezi jua kama iko. Mnaona tu kila mtu is healthy. The way you look at me, I'm very healthy. By the way, I used to weigh 68 kgs before I was diagnosed.
Me too. Sasa uko
Siku hizi nagonganga hadi 80. Last time I checked, I was 83. Yeah, so HIV is real. Take care outside there. Protect yourself. Tumia PEP, tumia PrEP, tumia condom. Make sure you play safe. Ikupate tu juu inapatanga watu, lakini si ati ulikuwa una live recklessly.
Ndio ukapata.
Ndio ukapata. For now, mnaweza, niko na Facebook page inaitwa Maurice Were Living Positive. Mnaweza ni follow there. You can follow me on my Facebook platform. Na post almost every day, na post about HIV. One thing I educate people about HIV because I'm an advocate, by the way, and I'm an activist. And Facebook, I'm Maurice Were. So next time bado tutaongea.
Okay.
Yeah.
Kwa wale watu ni inbox, ukiona nimekaa sana, sometimes it's overwhelming, inakuwa too much. You can always reach Were. He will be of help, that one I'm sure.
Yeah.
So, as I told you and as I always tell you, jijue, know your status, jikubali, accept yourself, jipende and love yourself. There is life after a HIV test, and there is life after a positive test. So guys, that's all we had for today. Stay tuned for Maurice's story part 2, which will be coming soon. Thank you for watching, subscribing to this channel. Thank you so much, and God bless. Goodbye.